Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن. أما بعد. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kitabu hiki cha Al-Muqaddima Al-Hadramiyya katika fiqhi ya madhhab ya Imam Shafi'i, na tumefika katika mlango wa tayammum, sio? Tukaanza tukasema tayammum ni badili ya udhu, yani badili ya mtu ambaye ana hadathi na pia mtu mwenye ambaye ana jana, bali tukasema hata mtu mwenye kutaka kuoga josho la sunna ikiwa hakuna maji atatayamam badili ya nini? Badili ya kuoga, sio? Umekumbuka hapa hapa? Haya. Sasa shekhe ametaja sababu tatu yeye. Sisi tukazidisha, sijui kama mnakumbuka. Sababu tulizifafanua zaidi. Yeye ametaja tatu tu. Amekwambia wanatayamam kwa ajili ya kukosa maji na kwa ajili ya baridi na kwa ajili ya maradhi. Mnakumbuka? Sisi tukasema kihakika hizi sababu ziko nyingi, na ukiangalia zote zarudi katika kushindwa kutumia tukataja sababu saba. Tukasema kwanza ni kuogopa, ni kukosa maji, kisha ni kuogopa. Yaani mtu akaogopa kuwa labda sehemu kuna mamba, na hapa kuna mamba, maji yako kule, kuna mamba pale, maji yako, lakini ameogopa kwenda, kuna shida. Ama akiwa na haja yale maji anahitaji. Haya tumetaja, sio? Haya tuliyataja, sababu hizi tulizitaja, sababu za kutayammum.
Wengine maji ni ya kunywa peke yake hivi, kama maji nyama hivi,
Maji ni ya kunywa peke yake, anahitaji yale maji ya kunywa, sio? Na tukasema mnyama kunywa kuheshimiwa na nini, si haya tumetaja, sio? Haya mpaka mwisho. Tukasema pia mtu akiwa ana bendeji, mtu akiwa na jeraha, akiwa na baridi sana, mtu anaogopea maradhi.
anakopea nafsi yake.
Sawa? Hizo ni sababu. Sasa shekhe katika kitabu akaanza kufafanua sababu ya kwanza ambayo ni kupotea kwa maji. Yeye amesema lifaqdil ma'i. Sababu ya kwanza ya kuitwaje? Ya kutayammum, ya kukupa ruhusa utayammum ni kukosekana kwa nini? Kwa maji. Sasa aieleze hiyo sababu. Na kwa ajili hii darasa hii yenyewe time ni dhiki, mimi ndo nitakuwa nasoma tu mwenyewe. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, fa in tayaqana faqda al-ma'i, basi yule mtu akiwa na uhakika wa kukosekana kwa maji, fa in tayaqana, akiwa na yaqini, maana kuwa na yaqini uwe na uhakika, sio? Fa in tayaqana faqda al-ma'i, akiwa na hakika kuwa hakuna maji, tayammama bila talab, tayammama bila talab. Yani yeye mfano hapa kwetu, mfano hapa mpaka pale Sofia Center, mpaka kule tuseme sijui kwa mamba kule kwetu kwa mamba, ana hakika hakuna maji, manake amepiga simu, amekwenda, anajua maji hayajaja tangu juzi, hapa hakuna maji, mapaipu yote yamekatika, hakuna mivua zaidi ya mwezi. Kwa hivyo mimi na hakika leo hakuna nini, hakuna maji. Akwambia shekhe, tayammama bila talab. Mtu kama huyo atatayamama hata bila kutafuta. Kwa nini atafuta? Kuna haja gani ya kutafuta?
Anajua tayari.
Na hata maana utakuwa na waribu wakati wewe kutafuta. Wewe una hakika hakuna maji. Kwa hivyo tutakwambia utatayamam bila hata kufanya nini? Kutafuta. Kwa hivyo huyo ni mtu aina ya kwanza. Kisha akwambia shekhe, wa in tawahhama alma, wa in tawahhama alma. Tawahum, wahm, hili neno tawahama maana yake akidhania, lakini dhana ya chini sana. Kudhania dhana ya chini. Unajua mwanadamu kwenye fikra yake ana hali kadhaa. Yaani akili yake huwa inafungamana na ukweli wa mambo kwa hali tofauti tofauti. Nitakueleza. Labda hamjaelewa ibara ninamaanisha vipi. Lakini ukikuangalia, ukikuuliza, je, wewe uko hapa uitwaje? Madarasa. Uko madarasa hivi sasa? Uko Kazengo hivi sasa yani? Kwa sasa uko Kazengo, sio? Una yakini ama wadhania? Una yakini. Kwa hivyo wewe akili yako imefungamana na kuwa hapa Kazengo kwa yakini. Yaani unajua kwa yakini kuwa uko wapi? Haya, nikakuuliza. Kinyume cha yakini ni ujinga. Yaani si ujinga ati mtu ni mpuzi lako, lakini ujinga asli ni kutojua. Yaani mfano mimi nikuulize. Mimi kuna mwalimu amenisomesha Anaitwa Sheikh Hussein Rahim. Kweli ama si kweli? Ni mtu ananiambia. Yaani lau mtu akaja nje akauliza, bwana yule fulani kuna sheikh amemsomesha aitwa Sheikh Hussein Rahim. Nyinyi mtasemaje?
Hatujui sisi, hatuna tu hatujui.
Hamujui. Sio hamna uhakika, hamujui. Ile ni kinyume ya yaqeen. Hujui kitu, yani wewe ni kama 0%. Kwa akili yako kuna 0%. Haya. Kisha kuna daraja ambayo ni chini ya yaqini kidogo tu. Yaani manake kuna dhana kubwa kuwa hilo jambo ni vile ambavyo unadhania. Mfano, kwa kuuliza, bwana pale Sofia Center, wewe labda hujaswali pale leo, kumeswaliwa magharibi kwa jamaa. Kumeswaliwa magharibi kwa jamaa, ama labda msikiti umetokea shida, umefungwa, watu hawakuswali kwa jamaa pale. Wewe utasema nini? Hujaenda, hujasikia chochote.
Inawezekana kwa sababu si wao wanaswali tu, jamaa mara nyingi
Lakini ule uwezekano, yani ile dhana yako, wewe si unadhania kuwa ameswali, ile dhana yako ni ndogo ama ni kubwa?
kubwa.
Ni kubwa sana, karibu 99%. Kweli morongo? Manake hujasikia ati kuna sababu kuwa hawakuswali. Tuko pamoja? Ile kwa kielimu, kwa masomo ya kifikihi, kwa sheria inaitwa dhana. Inaitwa nini? Dhana. Lakini ni dhana yenye nguvu. Sasa Kiswahili ubani kuwa dhana hii na ile dhana dhaifu zote inaitwa dhana. Kudhania, kudhania. La, kisheria ukisikia dhanna kwa Kiarabu maana yake ni kudhania, lakini ambako kuna uwezekano mkubwa sana. Mkubwa sana. Haya. Kisha kuna kitu chini yake, hiyo inaitwa shaka. Hii ni kama 50%, 50-50. Ukiulizwa bwana leo Mbarak yule. Mbarak huyu rafiki yetu, ndugu yetu ambaye atakuja baadaye kuna darasa. Je, wadhani kuwa alasiri ameswali pale Sofia Center? Utasemaje?
Sina uhakika.
Na shaka, nafikiri ataswali, maana pale ndo karibu, lakini pia aweza siswa pale. Wewe una 50-50. Pale wewe kuna 50. Sijui. Yaani unadhania kuwa ameswali, lakini ile dhana yako si ati ni yenye nguvu na pia si ati ni dhaifu, iko kati na kati. Ile inaitwa shaka, ile inaitwa una shaka. Ile sasa ndio inaitwa shaka. Sasa mimi nina shaka bwana. Limetokea au halikutokea, ile inaitwa shaka. Kisha sasa kuna chini ya shaka. Chini ya shaka manake wewe unadhania kitu lakini uwezekano wake ni mdogo sana. Mdogo sana. Ndio kinyume cha dhana. Kinyume cha nini? Cha dhana ile yenye nguvu. Kinyume chake ndio hii dhana ambayo ni uwezekano mdogo. Nikuulize wewe pale nilipokuuliza, je, wale wameswali, umesema ndio wame? Ni uwezekano mkubwa ama si uwezekano mkubwa? Kwa hivyo kuna kijipercent kidogo, kama ni 1%, 2%, 3%, kama ambaye hawakufanya nini? Yaani kwenye fikra yako ukiulizwa, wewe wadhania kuwa hawajaswali? Mimi nadhania kuwa wameswali. Kwa hivyo kwa fikra yangu bado kuna kitu kidogo kinasema yawezekana kuwa hawaja, lakini uwezekano ni mdogo ama ni mkubwa?
Ndogo sana.
Ni mdogo sana. Basi ile ndio inaitwa nini? Kwa kisheria inaitwa waham. Inaitwa nini? Waham, ambao sisi huita kudhania. Zote hizi mbili sisi tunaita kudhania, haina neno. Waswahili tunaita kudhania. Sasa hapa shekhe akwambia wa intawahama almaa, maana yake wa intawahama almaa ni akidhania, hata kama ni dhana ya dhana ndogo sana, ile dhana ya chini kabisa, akidhania kuwa maji yapo. Sasa hiyo siku bwana tumeketi kwa madarasa, hakuna maji kabisa. Hakuna maji. Lakini pale kwa Ustadh Abdul Aziz, Amiri akadhani, mimi nafikiri kama kwa Ustadh Abdul Aziz kuna nini? Lakini ile dhana yake ni ya chini. Yaani akiulizwa, bwana wewe uwezekano kuwa kuna maji kwa Ustadh Abdul Aziz ni mwingi ama ni mdogo? Aseme ni uwezekano mdogo sana. Akiulizwa, kuna maji kwa Ustadh? Ni sidhani yani. Tuambia lazima atafute. Manake yeye anadhani dhana yake kubwa ni kuwa hakuna maji. Akiwa dhana yake kubwa hakuna maji, manake kuna kijidhana kidogo ambacho kuna uwezekano maji ya. Sijui kama tumeelewana hapa. Kwa hivyo tunakwambia intawahama alma. Akiwa yeye atadhania lakini dhana ya chini kuwa ati maji yako. Au dhannahu, angalia, au akadhania, yani dhana kubwa sasa. Amiri. Tuko pamoja? Au dhannahu, yani akadhania dhana kubwa. Yani manake mtu wa kwanza yule hali yake ni hivi. Mza Amiri, wewe wadhani pale kwa Ustadh Abdul Aziz kuna maji? Kuna mtu wa kwanza atakwambia mimi na hakika haku. Yule tutamwambia usitafute, wewe nenda katayammum. Usitafute. Maana una hakika haku. Mtu wa pili akakwambia mimi nadhania hayako, nadhania kuwa haku. Dhana kubwa ni kuwa haku. Tuambia wewe lazima ufuate. Kwa sababu gani? Kuna kijidhana kidogo kule Kana kwamba maji yanawezekana kuwa ya, kwa hivyo lazima utafute. Au dhannahu, ama akadhania. Sasa hii dhannahu, yani akadhania dhana ya juu. Tukimuuliza wewe wadhani kwa Ustadh Abdul Aziz kuna maji? Akwambia nadhani yako. Akwambia pia lazima uende ukatafute. Sawa? Au shaka fihi, ama akawa na shaka. Sasa 50-50. Kwa hivyo lau ikiwa 20% anadhania maji hakuna, manake anadhania maji hakuna 80%. Manake ile kudhania kuwa maji yako itakuwa ni 20, ni 20, sio? Amiri, tumeelewana hapa ama hujaelewana? Una hakika tumeelewana? Kwa hivyo ikiwa ile dhana ya kuwa maji yako ni kidogo, lazima atafute. Ikiwa dhana ya kuwa maji yako ni nyingi, pia lazima atafute. Na pia ikiwa 50-50 lazima afanye nini? Atafute. Ndio nakwambia hapa, intawahama alma, akiwa yeye atakuwa na dhana ndogo ya kuwa maji yako, au dhanna, au akadhania lakini dhana kubwa, au shaka fihi, ama akawa na shaka, yani kati na kati, akwambia fatasha fi manzilihi, lazima atafute ile sehemu yake, mahali pake. Kama yuko nyumbani lazima atafute hapa. Mimi nina shaka kuwa hapa jikoni kuna maji, chooni nimekosa maji, nimefungua mfereji hakuna maji, lakini nina shaka kuwa labda mfereji wa jiko utatoa nini maji, ama labda kuna geleni pale lina maji. Kwambia lazima utafute. Fatasha, atatafuta fi manzili. Fatasha manake atatafuta. Fatasha fi manzilihi, atatafuta katika ile sehemu aliyoko. Jamani, hapa ima kama yuko nyumbani tatafuta ile sehemu yake, si nyumbani tu, uko kwenye basi umesafiri, tafuta kando kando yako. Uko safarini, mmekwenda, mmetoka khuruji, ama mmefika sehemu, mmeweka mizigo yenu, mmefungua hema. Unajua hema ni nini? Hema. Si unajua hema? Tafuta ile sehemu ambayo uko. Lazima atafute, hata kama una dhana ndogo. Ah bwana, mimi nadhani uwezekano mdogo sana. Yaani ukiulizwa maji waona yako? Ah, uwezekano mdogo sana kwa maji yako, lazima utafute. Sawa? Haya. Asema Sheikh, fatasha fi manzili, atatafuta katika ile sehemu yake. Wa inda rufqatihi, na pia kwa marafiki zake. Tatafuta kwa marafiki zako, angalia. Utawauliza, bwana mara una maji? Jamaa, kuna mtu ana maji? Utauliza. Sio uketi tu, ah bwana mmekosa maji kisha basi hata huulizi. Labda kuna mtu ana maji kwenye begi lake. Sio, labda mtu ana maji nyumbani pale. Yeye mmeketi na Ustadh Abdul Aziz pale madrasa. Badala mumuulize, wewe huna maji, badala umuulize, wewe umenyamaza kwa nishakosa maji. La, uliza. Kuna uwezekano yeye ana nini? Anao. Tena basi. Ikiwa utauliza kwa marafiki zake hapa, wanasema wa inda rufqati, sio. Yeye amesema tu na kwa marafiki zake, lazima ataje thamani. Yaani lazima aseme, bwana ustadhi, una maji ninunue. Hata kama unataka nifanye nini? Na lazima ununue ikiwa anayo, ikiwa atakuuzia. Taban ni lazima ununue ikiwa atakuuzia kwa bei ya kawaida. Sio akuuzie zaidi, itakuja baadaye. Tuko pamoja Amir?
Somesha.
Nikusomesha sio? Kwa hivyo katika kutafuta lazima utafute na utaje kuwa uko tayari kununua. Manake mara nyingine mimi naweza kuwa nina maji kwenye bei, lakini nikimsikia Amiri yuaitisha, najua yataka bure, sitosema ninayo, nitanyamaza. Lakini Amiri akiniambia niko tayari kulipa, mimi nitasema ninayo bwana, ninayo, kama unataka nitakuuzia. Sijui kama tumeelewa. Kwa hivyo lazima ataje, bwana mimi niko tayari kununua. Jamani, nani ana maji aniuzie? Nani ana maji aniuzie? Nani ana maji aniuzie? Atauliza kwa wale watu ambao wako karibu na yeye. Tuko pamoja? Sawa? Asema shekhe, sasa mfano ametafuta sehemu aliyoko, ameuliza hakuna mtu, akwambia baada ya yote wataraddada qadra haddi alghawthi, na atazunguka zunguka. Sasa utaenda utatafuta sasa mbali kidogo. Qadra haddi alghawthi, yani atazunguka zunguka kadri ama kwa kiasi cha mpaka wa usaidizi. Nini maana yake? Qadri alghawth, ili neno ghawth maana yake ni usaidizi. Ghawth ni usaidizi. Wewe ukitaka usaidizi utapiga saidieni. Lau kuna mwizi amekuja kuiba ama jambazi, utapiga kelele, sio? Sasa ukipiga kelele mpaka wapi waweza kusikika?
Kama geti kina nini hazisikiki.
Labda mpaka kibandani pale, kwele Morongo. Lakini Sofia Center hawezi. Tuseme mpaka kibandani, basi ile ndio inaitwa masafa ya nini? Masafa ya usaidizi. Yaani masafa ambayo lau ukapiga kelele watu watakusikia, marafiki zako watakusikia.
Usisikike.
Basi uende mpaka pale ukitafuta yaani mfano wewe wadhania, mimi nadhani akhi kuna maji pale kibandani. Takuuliza pale kibandani, wewe ukipiga kelele watu watakusikia?
Wataka usaidizi, watu watakusikia. Watu watanisikia, basi lazima uende ukatafute maji. Manake yale ni masafa ambayo kikawaida ama karibu, yani ni masafa ambayo wewe utaweza kufanya nini? Ukipiga kelele watu watakusikia, basi lazima uende ukatafute maji mpaka pale. Akwambia shekhe, wataraddada, karibuni. Wa alaykum salaam. Karibuni kidogo. Malize hii kidogo. Karibuni. Wa alaykum salaam. Sawa, asema kwa hivyo mtu lazima atakimbia aende akatafute mpaka hiyo, yani masafa haya. Sawa. Anasema wataraddada qadra haddi al-ghawthi, na atarudi rudi, yani ataenda atafute mpaka pale. Mfano pale kwa mamba. Mamba nafikiri ni hapa karibu, sio? Piga kelele wasikika pale. Ikiwa mtu atapiga kelele kutoka hapa, saidia saidia, ataweza kusikika kweli?
Chini
Ikiwa hakuna sauti nyingine aweza sikika, sio? Basi tutakwambia lazima uende mpaka pale kutafuta maji. Ikiwa wadhania kuna maji, ikiwa wadhania kuna, lazima uende mpaka pale kutafuta maji. Kisha asema shekhe, waqaddarahu ba'dhuhum bighalwati sahmin, waqaddarahu ba'dhuhum bighalwati sema pole, bighalwati sahm. Na baadhi yao, baadhi ya maulama wameikadiria kuwa haya masafa ambayo tumesema ni masafa ya kutaka usaidizi ni masafa ya kurusha mshale. Wewe ukisimama hapo ukirusha mshale, yule ambaye anajua mambo ya kurusha mshale, unafika mpaka wapi? Basi hiyo ndio sehemu ambayo wewe wafaa kwenda kutafuta nini? Kutafuta maji. Takriban nini dhiraa 300. Dhiraa 300 ni kama mita 138 takriban yani. Sasa wewe kutoka hapa tutakwambia nenda upande huu mpaka mita 138. Nenda upande huu mpaka mita 138 ukitafuta maji. Hiyo ni ukidhania kuwa maji yako, hata kama ni dhana ile ya ndogo kabisa.
ndogo
Tumeelewana mpaka hapo? Amin. Na hakika. Ha. Akwambia waqaddarahu ba'dhum bighalwati sahmi. Asema shekhe, fa in lam yajid ma'an tayammama. Basi baada ya shaenda shatafuta akakosa, fa in lam yajid ma'an, asipopata hayo maji tayammama, atatayammum. خلاص, maana sasa umekwenda umetafuta umekosa. Umekwenda mpaka pale kibandani ambako tumesema umekosa maji. Tarudi, yani umekwenda mpaka pale ukaenda mpaka huku. Na kama kuna sehemu kuna milima milima, hauna haja ya kwenda kila mahali. Weza tu kupanda sehemu juu uangalie angalie. Utakuwa ile sehemu yote wewe ushafanya nini? Ushaiona, ushajua hakuna maji. Basi. Tuko pamoja. Kisha sasa itakuja ikiwa ni zaidi ya hapo. Yani ikiwa wewe mfano, itakuja kesho inshallah. Mfano wewe wajua kuna maji Sofia Center. Sofia Center tumesema ni mbali. Wewe ukipiga kelele hapa Sofia Center huwezi kusikika. Sasa Sofia Center inahesabika ni mbali kidogo. Yaani sio ile masafa ya kutaka usaidizi. Sasa toka hapa wewe una hakika kuwa Sofia Center kuna maji, ama hauna hakika lakini wadhania Sofia Center kawaida wana nini? Wana maji. Hata kama huku tumekosa maji, kawaida pale wana nini? Mana maji. Unadhania, je, ni lazima uende utafute?
lazima.
Inshallah. Ile sehemu ya karibu tumesema ni lazima. Hiyo sehemu ya mbali inshallah itakuja. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.